Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya wema na uovu, juu ya jambo ambalo ni zuri, ni jema, ni la thawabu, na juu ya jambo ambalo ni baya, linampatisha mtu dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Yaani mtu kulijua kwamba jambo hili ni jema ni jambo ambalo linamjenga kwa watu katika tabia njema, linamjenga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, linafurahisha jambo hilo, linaridhisha jambo hilo. Ukiona jambo unalifanya katika njia hizo, basi jua hilo ni jambo ambalo ni jema. Wal ithmu ma haka fi sadrik, na uovu, jambo ambalo ni baya, ni lile ambalo we mwenyewe unalichukia katika moyo wako. Pale unapokuwa unalifanya lile jambo, hupati ukunjufu wa moyo, yani unajihisi kabisa kwamba mimi hiki ninachokifanya sio sahihi, pamoja na kwamba unafanya. Wakarita an yattali alaihi nnas, na unachukia watu wasijue lile ulilofanya. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kuulizwa ni lipi jambo jema na ni lipi jambo ovu, ili watu wapate kufahamu, alitoa ufafanuzi wa mambo mawili haya. Ukiona kwamba wewe unafanya jambo ambalo linakujenga katika tabia njema, linafurahisha watu, linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, jua hilo ndio jambo ambalo ni jema, linakuweza kukupatisha wewe thawabu. Lakini ukiona unafanya jambo ambao moyo wako hautulizani, moyo wako hauna matumaini na kile unachokifanya, hutaki watu wajue kile unachokifanya, fahamu kwamba hilo ni jambo ovu na ambalo linaweza likakupatisha dhambi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya mambo yaliyokuwa mema na atuepushe na kufanya yatakayotupatisha madhambi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.